Mtazamaji, baada ya kumalizana na ndugu yangu Haji Mnandi JR, sasa ni zamu ya ndugu yangu mwingine Mwarabu wa Simba Sports Club kutoka hapa Mwembe Yanga. Mwarabu, kwema?
Naam, kwema.
Uko poa?
Alhamdulillah.
Muda mrefu hatujaonana.
Bwana. Hapa katikati ilipita Idi ya kuchinja, bado hadi leo tunakula nyama.
Na ya mechi ya fainali ilipita na wewe uliahidi utaweka milioni 1, mwingine aweke jiwe tu. Simba Sports Club inabeba ubingwa, lakini kombe limeondoka huku mnalishuhudia.
Ile mechi ya finali tuachane na ile tulibakwa ile. Mechi ya finali achana nayo. Bado machungu hayajaisha machungu.
Milioni 1 watu waliichukua.
Hajajitokeza mtu.
Walikuwa waoga tu.
Walikuwa waoga, wanaogopa. Wewe moto ule utaacha kuogopa.
Na wewe ulikuwa unatishia tu.
Hadi refa, mimi nilikuwa na uhakika. Sema kilichotuathiri zile mechi mbili zote sisi tumecheza ugenini.
Mechi gani umecheza ugenini na ipi umecheza ugenini?
Yote ya Morocco, ya Zanzibar, zote tumecheza ugenini.
Kwani Zanzibar ni wapi?
Zanzibar ni Zanzibar.
Nchi gani?
Ni Zanzibar, ina rais wa, ni nchi ya Zanzibar.
Nchi gani? Ni nchi gani?
Subhanallah. Wao ongeeni kilugha chake kama mnaelewa.
Kwani kuna nchi ya Zanzibar?
Zanzibar ni nchi yake na rais wake na kila kitu chake. Umeelewa?
Zanzibar?
Wewe ushaona mkoa una rais? Niambie kama Zanzibar ni mkoa, rais wake Arusha, rais wake nani?
Mwarabu, hayo tuachane nayo, maana huko tutafika mbali kabisa na tukatafuta lawama na ugomvi kwa watu wengine.
Basi tuendelee. Sawa.
Mwarabu, jambo lililokuwepo sasa hivi hapa baada ya watu sasa hivi wanasema dawa ya deni kulipa.
Unajua Yanga wanaposema hatuchezi, mimi nawaelewa. Yaani mimi nawaelewa sana.
Unawaelewa vipi?
Kwa sababu kuna viashiria vya kuonyesha wao hawachezi kwa sababu wana shughuli nyingi za kufanya.
Vipi hivyo viashiria?
Ukiangalia logo ya Simba Sports mnyama, kuna mnyama tukatoa meno minywele imecharuka ya mnyama, hata ya zamani Simba mzima, lakini ni kitu kimoja tu.
Logo mpya ambayo ilibadilishwa. Ya zamani alikuwa Simba mzima akasimama yupo pale.
Lakini Yanga kuna ramani ya Afrika. Sawa? Kuna Mwenge, kuna nani huyu Twa Kiduku. Sawa?
Kuna mtu pale
Kuna mwingine anacheza sijui netball.
netball. Yeah.
Kuna mwingine anacheza mdako. Kuna wale wanaokimbia.
Huyo wa mdako yupo?
Na kuelekeza, nitakuonyesha ile ramani imeficha vitu vingi. Kuna wengine wanacheza mdako, kuna wengine wanacheza marathon. Kwa hiyo wanaposema hatuchezi, sisi tunaelewa na vitu vingi vya kufanya. Sisi ukituambia hatuchezi tutafanya kitu gani kingine zaidi ya mpira? Lakini yeye ataenda kwenye ndondi wa kina Mwakinyo, ataenda kwenye marathon za kina Tulia Ackson, wana vitu vingi vya kufanya. Wanaposema hatuchezi, sisi tunaelewa na vitu vingine vya kufanya. Sisi tusipocheza tutafanya nini? Sisi tuseme hatuchezi tutafanya nini? Ndio maana sisi sikiliza taratibu, sisi hatukusema hatuchezi.
Kwani tarehe 8 mliposema mchezi mlienda kufanya nini?
Sisi tulipeleka malalamiko kama mtoto anavyopeleka malalamiko kwa mzazi wake. Baba akaamua bwana, hii mechi itapangwa siku nyingine. Hatukusema hatuchezi. Sijui umeelewa vizuri. Sisi ukitupeleka Taifa tunacheza, ukitupeleka Zanzibar tunacheza, ukitupeleka Kwaraa tunacheza, ukitupeleka KMC, sisi hata Motoni tunacheza.
Kwa vizuri Simba sasa.
Sisi klabu ya mpira hiyo haina mambo mengi.
Ubaya ubwela.
Sisi tunacheza kokote. Wewe washa moto, zungusha msitu mzima, eka katikati magoli mawili huku na huku, sisi tunakipiga.
Lakini Mwarabu, jambo hili linavyozidi kuendelea na msimamo wa Young Africans kama unavyousikia hivyo na unavyoonekana, unaona ligi yetu inaenda kuchafuka kiasi gani, taswira ya ligi yetu?
Aichafuke isichafuke, sisi haituhusu kwa sababu sisi sio tunaochafua. Hata ikitokea dosari yoyote kwamba ligi imefungiwa, sisi hatuhusiki kwa namna moja au nyingine. Na hili linaloendelea kati ya TFF na Yanga, mimi ninachoona wamecheza upatu alafu wamezulumiana. Si unajua hii michezo ya upatu? Yaani wamecheza upatu, zamu ya kupokea Yanga akachinjiliwa balini. Kwa sababu kuna upatu alafu kuna songesha ndani yake. Sasa zamu yake ya kupokea mchezo akajikuta kuna majina nyuma hajatoa. Kwa hiyo songesha wakaramba ile fya, wakakata chao juu kwa juu.
Wakakata chao juu kwa juu.
Unaambiwa bwana wewe unadaiwa udai, povu linamtoka. Njoo na mhasibu wako tukae juu ya meza, kalkuleta zifanye kazi, kachimba.
Wao wanataka hela yao.
Wao wanataka hela yao.
Na fainali dhidi ya Singida Black Stars hawachezi.
Hela yao. Nimekwambia wana mambo mengi ya kufanya, kina Toa Kiduku hao. Wao ndio wanaongoza kupiga waandishi wa habari, wanaongoza kupiga watu kwenye media, wanaongoza kufanya wana mambo mengi ya kufanya.
Unaona sasa jambo hili nyinyi Simba Sports Club mnaonekana kulifurahia, maana linaonekana kama kuwapa nafasi ya kwenda kuchukua ubingwa msimu ambao ulionekana kuwa mgumu kwenu nyinyi kuchukua kwa msimu huu.
Ugumu wake unatokea wapi?
Maana Young Africans aliongoza bado kwa alama moja.
Alama moja tukishinda
Kishinda mechi gani?
hiyo ya yeye anasema hatuchezi.
Yeye ndo ana uhakika zaidi ya kuweza kukufunga wewe.
Kwa hiyo yeye ana matokeo yake mfukoni.
Ana uhakika kutokana na wanasema kikosi chao ni bora kuliko kikosi cha Simba Sports Club.
Kwa hiyo kikosi chake ni bora kuliko RS Berkane.
Eh?
Kikosi chake ni bora kuliko wa Morocco.
Kwani wewe unaenda kucheza na Morocco na Young Africans?
Wewe umeniambia Yanga na kikosi bora.
Ana kikosi bora.
Sasa mimi nimecheza na mtu bora Afrika.
Lakini kakufunga
Kanifunga kwa mbilinge mbilinge. Malizia sentence, usiache sentence inaelea.
3-1 mbilinge mbilinge.
Mbilinge mbilinge bayoyo hiyo inaitwa. Ndio ilotumika pale. Ile finali tuliocheza nao sisi wale. Yaani refa anatokea Kenya, alafu mashindano anacheza Tanzania. Wewe unategemea nini hapa? Hayo tuyaache, tuzungumzie ya Yanga. Yanga kama sisi hatukatai kama Yanga na timu nzuri. Hatukatai kama Yanga ni bingwa mara tatu mfululizo.
Na kweli ana timu nzuri unakubali.
Ana timu nzuri tunakubali.
Kuliko Simba Sports Club.
Na sisi tuko tayari kumkabidhi kombe, hata ikiwezekana tupangile guard of honor tumpigie makofi. Sawa? Apite kwenye ubatizo wa moto kama wenzake walivyopita.
Upi?
Amkabe Elie Mpanzu, amkabe SGR Budo. Alafu kombe lako chukua.
Sijara naye unamtaja sasa hivi Mwarabu.
Wa moto huyo, nimewambia watu viongozi wa Simba wamlipe mshahara, wampe mkataba mpya, mshahara nitamlipa mimi.
Mara ya kwanza ulimkataa kabisa.
Katika ujue
Na miongoni mwa wachezaji ambao ulisema huwataki kuwaona msimu unaokuja ni Joshua Mutale Budo.
kabisa kabisa kabisa. Na sifa ya mshabiki ni kuzomea na kushangilia. Mimi nilikuwa niko kwenye haki yangu.
Kwa hiyo ushazomea sasa hivi unashangilia.
Nashangilia. Maisha si leo kuna mvua, leo kuna jua.
Kwa Budo amekuwa mfalme kuliko hata Mpanzu.
Juzi kulikuwa na mvua hapa. SGR ya moto hiyo. Tuko radhi kuwapa kombe lao, tuwakabidhi, tuwapigie na makofi, tupange gwaride lile. Lakini wapite kwenye ubatizo kama wenzao walivyopitishwa. Huku Elie Mpanzu, huku Budo.
Joshua Mutale Budo.
Hata tukishinda hiyo mechi ushindi wapewe wao. Hata tukiwafunga hiyo mechi pointi wapewe wao. Kwa sababu tushaona wameathirika kisaikolojia, mara hatuchezi. Sasa hatujui hawachezi kwa sababu ya kuiogopa Simba, hawachezi wanataka mtu ajiuzuru. Wewe mtu ajiuzuru umemwajiri wewe?
Wanasema hawaiogopi Simba maana tayari washaifunga mara 4 mfululizo.
Hiyo shida. Hasa kama sisi wanatuita hadi sisi mai wao. Kuna mtu anamuogopa mai wake? Wewe unamuogopa mkeo nyumbani?
Inawezekana.
Anakupiga kwa hiyo.
Inawezekana.
Basi kama wanatuogopa sisi, na maana kuna wameingia choo cha kike, walete timu uwanjani. Waache maneno maneno mengi. Au mambo ya upatu wanaocheza na TFF watamalizana tu, wataweka sawa. Mwenye haki ya kupokea jina lake atapokea.
Hili wengi wanasema kuwa linatokea kutokana na mazoea yaliyozoeleka kufanyika, maana ushikaji umekuwa ukifanyika, busara zimeonekana kufanyika zaidi, kutumika kuliko hata kanuni kutumika. Hilo lina ukweli wowote?
Hakuna cha busara. Kama wewe kweli mimi nakudai hela yako Salumu, wewe unanidai. Sawa. Katika hela kabla mimi sijakulipa unaniambia bwana kuna shida 1 2 3. Sawa. Nipe gari yako utakata kwenye ile hela ninayokudai. Biashara ime offset hapo. Yaani kwenye tali hapo inakuwa ina offset, huku imeenda huku imeisha. Yaani wewe unaniambia nilipie wachezaji wangu vibali milioni 48. Alafu kesho unakuja kusema nadai milioni 50 yako ile ile. Yaani ile milioni 50 kwanza uingiziwe wewe, alafu tena tulete invoice ya kudai tena milioni 48. Wapi na wapi bwana?
Mwarabu, mtu asipoleta timu, kanuni zinasema asipoleta timu uwanjani anakatwa alama 15, lakini alama 3 za mechi ile pia anatolewa, jumla alama 15, 18 hizo, na mwenzake anapewa alama 3 pamoja na magoli 3. Lakini alishawishi kucheza kutopeleka timu uwanjani anatakiwa kufungiwa kwa miaka 2. Ikitokea hivyo Young Africans akikatwa alama 15 hivi takribani, kuna uwezekano msimu ujao asiweze kucheza michuano ile ya kimataifa. Utafurahia kuiona Young Africans isipocheza michuano ya kimataifa?
Mimi nafurahia. Yaani hadi sasa hivi nafurahia. Kila shida anayokutana nayo Yanga mimi nafurahia.
Kwa nini?
Sana tena nafurahia. Swali zuri. Kwanza mimi naomba Mungu kweli asije tarehe 15. Sawa? Hilo la kwanza nilione aji. Alafu cha pili nione meno ya TFF atakata pointi 3 au wakati. Maanake wao wamesema hakuna mtu mwenye mamlaka ya kutukata pointi.
Hakuna mwanaume mwenye uwezo wa kuzikata alama za Young Africans.
Kwa hiyo kama hatokatwa pointi, sasa itakuwa katuvua nguo, itakuwa sote wanawake sisi hapa Tanzania.
Na hilo unavyoliona wewe, bodi ya ligi wanaweza kulifanya au haliwezi kulifanyika?
Mimi
Kwa uzoefu wako ulivyoona mpaka sasa hivi.
hadi dakika hii naona kama Yanga nawajambisha sana bodi ya ligi. Lakini sasa tuone meno yao kweli watang'ata, maana kuna kampeni Manara anasema Karia must go. Yaani hujui hao wanataka nini. Mwanzo walikuwa Karia na Mguto.
Karia na Mguto.
Sasa uelewi Yanga kitu gani hasa wanakitaka, kwa sababu wana mambo mengi ndani yake.
Lakini
Unajua wewe umetoka kuongea kwenye kikao na bodi ya ligi, unakuja unataja jina la kiongozi aliyepiga simu Simba asiruhusiwe kuingia uwanjani. Mimi nikiangalia kwa haraka haraka, ndio maana hata kwenye ndoa zao kuna kuwaga na migogoro, hawakai.
Mwarabu, tumalizie na hili, maana Young Africans mpaka hapa walipofikia na viongozi wao bado msimamo wao uko pale pale, lakini Simba Sports Club wao tumeona wametoa barua juzi wakihanikiza wakisema kuwa mechi iko pale pale, lakini wengi wamebaki kuwa na mashaka kuona kama mechi hii haitachezwa tarehe 15, maana mpaka sasa hivi uwanja hujajulikana, viingilio havijatajwa, wala waamuzi bado hawajajulikana kina nani.
Sisi tunachojua mechi ipo. Na kama mechi tena itasogezwa mbele tena, sisi wenyewe tutakuwa hatuchezi vile vile.
Sasa hivi mnahamia na nyinyi hamchezi tena,
Itakuwa sio mechi. Yaani tarehe 15 ifike wao, yani tuahirishwe kwa sababu wao walete maelezo kwamba hatujajiandaa hivi na hivi. Sisi wenyewe tutakuwa hatuchezi. Wewe duniani ligi yenye timu 16 hadi leo unaenda mwezi wa 7 ligi haijaisha, umeona wapi? Kuna ligi gani duniani ambayo haijaisha hadi leo hii?
wakati ligi zenye timu 20 ligi zishamalizika.
Zishamalizika ligi.
Ligi ya Uingereza watu wanakula bata sasa hivi na wako pre-season.
Washamalizika na ratiba, pengine wiki ijayo ratiba ya msimu unaokuja ikatoka. Sisi ligi yetu haijaisha.
Mwarabu, mimi nikushukuru sana.
Karibu sana.